Yesu anawatia moyo,
Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu.
nimewaambieni haya mpate kuwa na amani.
Ulimwenguni mnayo dhiki.
Ulimwenguni mnayo dhiki. Ninajua kabisa kitakachokusababisha usihudhurie katika kambi hili ni dhiki zilizoko ndani ya ulimwengu, kwa sababu utasema ni kwa sababu sina mkate, wakati katika nyumba ya Bwana kuna mkate. Ni kwa sababu utasema mimi sina fedha. Unasahau kwamba Mungu uliye naye anasema yeye fedha zote na dhahabu ni za kwake. Ni kwa sababu umebeba jina la Mungu kama Elimelech alivyobeba jina la Mungu, lakini akatoka Bethlehem ambapo ilikuwa ni nyumba ya chakula. Kwa maana unaposema Bethlehem, Lehem ni neno la Kiebrania, maana yake ni mkate. Unaposema Beth ni nyumba, Bethlehem ni nyumba ya chakula. Lakini Elimelech akatoka Bethlehem akaenda Moabu kutafuta chakula, na alipokuwa kule Moabu hakurudi yeye wala mke wake hakurudi na mume. Mabinti waliokuwa wameolewa na watoto wake Kilioni na Malon wote walikuwa wajane, kwa sababu baba aliondoka Bethlehem akakimbilia Moabu. Moabu, nchi ambayo ukiangalia tafsiri yake inaonyesha maana yake ni kutoka kwa baba. Ni mtu ambaye ametoka kwa baba akakimbilia Moabu kutafuta maisha, lakini hakurudi. Hao walipotea kimwili. Lakini katikati yetu kuna ambao wataondoka Bethlehem kwa sababu ya changamoto zilizoko, na wanakwenda huko ambako nimepasema, wanakwenda Moabu kwa sababu kuna chakula, lakini hawatarudi kiroho, watakufa kiroho, kwa sababu neno Mungu alilokusudia la kuwaokoa kwa muda wa wiki nzima hawatalisikia, kwa sababu wako Moabu na wameondoka Bethlehem. Wameenda katika nchi ambayo watu wanatoka kwa baba yao. Wamekwenda katika nchi ambayo watu wanatoka kwenye urithi wao. Wamekwenda kwenye nchi ambayo wanakwenda kuangamizwa. Na ndio maana kisa hiki kinaishia kikiwa na huzuni kubwa. Hivyo mama anabaki kuwa mjane. Wale waliokuwa ni wake za watoto wake wanabaki kuwa wajane. Na hivyo mama anakusudia kujibatiza kutoka kwenye neno linalojulikana kama my delight, mzuri wangu, anabaki kujiita niiteni Mara, niiteni uchungu, bitterness. Kwa sababu gani? Ameacha kukaa kwenye bread basket, ameacha kukaa kwenye house of bread, ameondoka kwenye nyumba ya chakula akaenda kuishi kwenye nyumba ambayo watu wanamwacha baba yao, amemwacha Mungu wake, na hivyo wakafia huko. Huwezi ukaona madhara hiki kinachokiongea kama utakuwa ni wa kimwili, kama utakuwa unaangalia pesa, kama utakuwa unaangalia chakula, huwezi ukaelewa. Lakini matokeo yake utaishi hapa duniani na utaukosa uzima wa milele, kwa sababu hicho ulichokikimbilia ndicho kitakachokusababisha ukose uzima wa milele. Baki nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Yesu anajua dhiki ipo, lakini wiki moja kwa mwaka mzima kina nini? Wiki moja kumpa Bwana siku 7 Unaweza ukawemo ndani ya nyumba ya chakula lakini ukashindwa kula kwa sababu huna uwezo wa kula, kwa kuwa shetani amekuletea maradhi. Na sasa ninakualika, Yesu anasema usiogope dhiki iliyoko katika dunia, jipe moyo, yeye ameushinda ulimwengu. Unajua wanaoshinda si wakimbizi, wanaoshinda ni wale wanaopambana. Wakimbizi hawashindi, ila wale ambao wako kwenye pambano ndio wanakuwa washindi. Na kama unapambania nyumbani kwako ili nyumba yako isipotee, huwezi ukakimbia kwenda kupigana nje, bali utapambania hapo nyumbani ili uweze kuwa mshindi. Yesu anasema jipe moyo, kwa maana nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma msomaji. Aha.
Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki,
Jamani, mchungaji wenu ninawaambia haya ili mpate amani mioyoni mwenu.
amen,
Unakimbizana na pesa, unakimbizana na kazi, angalia.
lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Aha. Ameushinda ulimwengu.
Nena na wana wa Israeli